Barua hii ni ya tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Inahusu wito wa mageuzi ya dhati ili kuokoa taswira na mustakabali wa upinzani. Ndugu waandishi wa habari, ndugu wanachadema na ndugu wa Tanzania kwa ujumla, Chadema ni chama pekee kikongwe cha upinzani kilichosalia na punje ya imani ya Watanzania. Punje hiyo ni kutokana na mwendelezo wa maslahi na ndoto za watu wengi waliokijenga chama hicho kwa maeneo na nyakati tofauti. Ni muhimu sana kutambua kuwa msingi wa Chadema ni imani ya wananchi ya kuwa ni jukwaa mbadala la siasa na sera katika kusimamia mambo ya wananchi yaliyosahaulika wakati inapohitajika. Hivyo basi, Chadema imeendelea kupoteza msingi huo kwa muda mwingi na sasa imefika ukomo na nukta ambayo bila mageuzi ya msingi ndani ya chama hicho, chama hicho kitajikuta kwenye historia ya vyama vingi vilivyoshindwa kufikia ndoto ya uasisi wake. Matatizo ya Chadema ambayo kwa sasa yapo dhahiri ni matokeo ya upotofu wa uongozi mzima uliopo kwa sasa ambao umekuwepo kwenye dhamana kwa miaka isiyopungua 10. Kumlaumu Mbowe peke yake ni maajabu ya dunia. Hata hivyo, hoja zote za Tundu Lissu ni hoja za msingi sana kwa ustawi wa Chadema na zilipaswa kufanyiwa kazi katika vipindi tofauti tofauti katika wakati uliopita. Hazikufanyiwa kazi kutokana na ukiritimba uliojengwa ndani ya Chadema ambao ulibarikiwa na uongozi mzima uliopo sasa, kila mtu kwa maslahi yake anayoyajua mwenyewe. Mabadiliko mbalimbali ndani ya Chadema yamekuwa yakihitajika tangu zama za vuguvugu la Chacha Wangwe, mkakati wa Zitto na wenzie, na hata maoni ya wageni wasiokuwa na historia ndefu na chama hicho kama Mwambe na Sumaye ambao walidhani hata wao wangeweza kutenda vema zaidi kuliko wanachokiona ndani ya Chadema kwa nafasi zao. Kwa kuwa Chadema ndio chama kikongwe pekee cha upinzani kilichosalia kuwa na mwonekano mbele ya umma, ninatoa wito kwa wajumbe wote wa mkutano mkuu Chadema wa taifa kuona namna bora kwanza ya kujenga picha mpya na sahihi ya chama hicho kwa Watanzania, na pili, uongozi mpya uweke mikakati ya dhati ya kuiishi picha hiyo. Hivyo basi, Chadema inapaswa kufanya moja kati ya yafuatayo. Moja kati ya yafuatayo. Uchaguzi wa wazi, hili la kwanza. Japokuwa mwelekeo hauonekani, Chadema inatakiwa ifanye uchaguzi wa wazi sana kuliko chaguzi zote zilizowahi kufanyika mahali popote. Jambo la pili, uchaguzi wa kiongozi mpya. Iwapo mazingira ya uchaguzi wa wazi yameshindikana, basi wajumbe wanapaswa kuhakikisha wanamchagua mgombea mwenye mvuto wa kisiasa kwa wananchi ili kulinda taswira ya chama mbele ya umma. Chadema kwa sasa inahitaji taswira yake mbele ya umma kuliko inavyomhitaji yoyote kati ya wagombea waliopo. Hivyo basi, ni muhimu sana wajumbe kupiga kura kwa kuzingatia na kuheshimu juhudi na michango mingi ya watu wote na ya muda wote. Michango ya nguvu, maarifa, muda, jasho na damu iliyotolewa kwa ajili ya ujenzi wa taswira hiyo ambayo ipo matatani kuharibiwa na hivyo chama hicho kuwa hakina maana kabisa mbele ya umma kama ambavyo hakina maana mbele ya watu wanaokiona kutokea ndani. Ni wakati sahihi sana kufanya mageuzi ya dhati ya taswira ya Chadema iliyochafuliwa hadharani tangu mwaka 2015 na utendaji wake ulioharibiwa tangu kabla ya hapo. Wito huu ni kwa maslahi mapana ya umma ambao ndio wajibu wa mwana CCM kuuzingatia, kwani Chama cha Mapinduzi hakikurudisha upinzani ili uje kuwa ni upinzani wa maigizo na ujanja ujanja, bali uwe ni upinzani wa matumaini wakati Chama cha Mapinduzi kinapoendelea kubeba matarajio ya Watanzania. Hitimisho. Kwa muktadha huo, Ninaomba wajumbe wa mkutano mkuu wa Chadema kufanya maamuzi sahihi kwa manufaa ya chama hicho na mustakabali wa siasa za upinzani nchini.